Kwenye mtandao na yenyewe.
Amina. Nikiwa na maana ya kwamba mimi ndio niliotoa ile neno super single.
Sema mimi ndio niliyetoa Super Single. Sawa.
Na mimi nilitoa ile neno kwa sababu nimetoka kwenye magari. Nafahamu hizi gari kubwa zina tairi mbili mbili nyuma kule, lakini kuna gari ambazo zina tairi moja moja. Lile tairi ndio linaitwa super single. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilipokuja kulileta kwenye swala la wokovu, nilikuwa na maana ya kwamba super single iwe ni binti au ni kijana, toka atakapoamua kuokoka anakuwa na maisha safi, hashuhudii dhambi aina yoyote, akiwa hazini, hana mchumba, huwezi kumkuta katika mazingira ya hovyo hovyo mpaka atakapokuja kuoa. Kwa hiyo katika hichi kipindi cha katikati toka ameokoka mpaka anakuja kuoa ama kuolewa, hichi kipindi huyu mtu anaitwa super single. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo neno lilikuwa limetoka kwa maana kama hiyo hapo. Lakini hapo ndani kuna mawili. Pastor leo kafundisha swala la maamuzi. Unajua hata unapotaka kuchukua uamuzi lazima ukubaliane na matokeo kule mbele. Na uamuzi unaochukua sasa ndio unaamua hatima ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata kama katika kipindi cha usuper single ukasema usuper single mzuri, mimi nataka niendelee nao kama Paulo, ni safi, kwa sababu uamuzi ambao umeuchukua yaani wewe ndio utaamua hatima ya maisha yako. Hata kama utaamua kuoa, uamuzi uliochukua ndio utakaoamua hatima ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Karibu.